Kuchukua mabango yalikuwa ni kuumiza familia. Maana sisi hatukuagiza mtu afanye vile, lakini watu walijisikia wenyewe. Sasa naomba nichukue nafasi hii kuzungumza pia kama mwanafamilia ili niweze kutendea haki muda. Siku ya jana kipindi tunafuata mwili, nadhani kuna mambo yalitokea mengi sana. Unajua, mtu anapokuwa anapata msiba, yule ambaye haujampata anaona ni kawaida sana, lakini hakika msiba ni kitu cha kuhuzunisha sana, hususan ndani ya familia. Sasa ndugu zangu, hususan watu wa Sirari, tujaribu kwenda na wakati. Mtu anapokuwa amefiwa, jaribu kuja na mambo ya kumfariji. Kuchukua mabango yalikuwa ni kuumiza familia, maana sisi hatukuagiza mtu afanye vile, lakini watu walijisikia wenyewe na kuchukua mabango mengi sana. Kwa sababu mimi napenda kusema hivi, wote hapa tuangaliane, hakuna atakayefika mwaka 2100. Hayupo. Kwa sisi wote njia yetu ni moja. Sasa nikisemaga hivyo 2100 watu wananishangaa. Yaani 2100 ni miaka 75 inayokuja.
Na wale vijana ambao walitumika, tumeangalia picha, wale sio wa chama chetu, wamepewa pombe wale kunywa, wakapata 5,000 5,000. Unakuja kumwambia mwana familia eti mbunge asipokelewe rambirambi yake, utoe bajeti. Hii familia imefiwa mara ngapi? Kwa nini hukuwahi kuja kuomba bajeti hapa? Unataka watu wafiwe ndio upeleke bajeti? Laana kubwa hii. Mimi ndugu zangu niligombea ubunge hapa 2010. Haikuwa bahati. Nilienda Ukonga kama mwenyekiti wa mtaa, nisema mwenyekiti wa kitongoji, nimekuwa mbunge Ukonga, nimekuja na neema hapa Tarime. Iwe unataka utaangalia tu. Lakini nataka niwaambie wananchi, imetoka kauli nasema matendo yale sio matendo ya Wakira. Wakira ni marafiki zangu, Wakira ni ndugu zangu. Wale waliofanya ubaya utakutana ubaya wenyewe. Lakini wengine wamesema ni Sirari. Sirari haina shida. Tunajua kuna siasa hapa. Serikali za mitaa mwaka huu na mwakani uchaguzi wa kibunge. Na watia nia wapo. Lakini nyie watu wa Sirari, kiongozi akishapatikana ni wa kwenu. Mimi niwashukuru sana wana familia kwa moyo thabiti, na Mungu awabariki sana. Ni familia chache wanakuwa na msimamo kwamba hapana. Alafu wanaofanya mambo hayo ni family friend. Tumefuatilia kila kitu. Jana nikiwa nakuja hapa nikapigiwa simu kwamba waandishi wameletwa, alafu ndugu yenu huyu mnayemjua ameita kijana wa mwandishi wa habari pale kwa Zaka Feeling, anamwambia nenda kwenye matukio sasa umrekodi Waitara. Vijana yule amekataa kuja kwangu, ameripoti kwenye chama, ameripoti polisi, anaambiwa namna ya kunishughulikia. Mabango yameandikwa na mtu mmoja. Itosha kusema ndugu zangu, mkishakuwa na viongozi wenu, mimi imeniumiza kwa sababu kwa kazi ambayo nimefanya, iwe Nchugu iwe kwenye jimbo hili, ile haikupaswa kuwa zawadi yangu. Hili jambo lifanyiwe kazi na polisi. Nimeomba kwa kuwa watu wanafahamika. Mimi ndio napiga vita mauaji. Nimekuja Sirari mara kadhaa hapa, watu wamechinjana, nikamwambia huu ni ujinga. Mtu nimekuja hapa siku moja hapa Ngerengere na vijana wao ni wa Ngerengere, kijana anapewa shilingi 50,000 anamchinja mtu pale Ngerengere. Wameanza kuchinja mpaka mchungaji hapa. Nilisimama kwenye msiba nikatoa rambirambi nikakemea jimbo hili. Ye watu wa Sirari mlikuwa mwezi kwenda Keboye, Kiruba. Watu wa Ntagacha walikuwa hawezi kwenda kwenye Kimusi. Watu wa Nyakalima walikuwa hawezi kwenda Nyantira. Lakini watu wa Nyalelo ilikuwa ni shida kupita kwenda juu hata kwenye soko, lakini ilikuwa ni ngumu sana Nyalelo kwenda mjini. Watu wa Komalera na Nyarwana na Nyakunguru ilikuwa ni uwanja wa vita. Leo wanazungumza wazee wa mila, watu wanatuibia ng'ombe hapa, wanachonganisha. Tumeunganisha wazee wa mila koo zote. Kama wanasema kwamba wazee wa mila ni wabaya, Wangubo ndo mzee wa mila wa Kira wa Pemba, ndo mwenyekiti wa Kira wa mila. Ampigie simu Jimung'aya, mwenyekiti mwenzake wa Bwiregi, amuulize kama kuna jambo limefanyika. Tunaenda mpaka kule kwa mzee Mtongoli, Tumeunganisha wazee wa mila wote, hata nilipokuja Kinana wazee wa mila walikuwepo. Tumesema kama mtu akifanya udokozi Sirari asiwatonganishe pale Kokorodhambi, na heshima imekuwepo. Leo vijana hawa ukiacha changamoto hii, vijana hawa wamezunguka kwenye kata zote. Hawa wameenda Mwema, wameenda Susuni, wameenda Manga, wameenda mpaka Kibasuka. Na vijana wa Sirari nataka niwatie moyo, mmefanya kazi nzuri, mmejenga heshima, na mlikuwa na mchezaji uwanjani Abdalla Hamisi yuko Simba, ilikuwa ni kivutio. Tunataka vijana kama wale wengine waibuke. Na hao nimesema tuunde timu ya jimbo ambayo vijana wa Sirari wamefanya vizuri watakuwepo, wakacheza hata na bunge, tuibue vipaji. Mimi lengo langu lilikuwa ni hilo. Kama kuna mtu alipitisha mpango wake huo, huyu atajua na Mungu wake. Na wachungaji, haya ndio kazi ya kufanya. Wamelitia familia moyo sana kwa kuweka kauli thabiti. Lakini ndugu yenu yule mwambieni, mimi ni kiongozi wa watu. Na mambo hayo ukiyafanya unaandika eti Wairege. Sasa Wairege kwa mfano Waitara angekuwa na makosa, unatakiwa udili na Waitara peke yake, usidili na Wairege kwa sababu unapeleka chuki ya koo. Huyu Marson huyu nilimteua kuwa msaidizi kwenye timu. Mimi ni mwalimu kitaaluma. Nilimuona ana idea ya mpira, amesoma political science, chama Sirari mheshimu, ni katibu wa kata hii, ni msaada sana, ni bright. Amezunguka jimbo hili. Kesho Marson anaweza akatamani kuwa mbunge kama Waitara. Leo anafahamika Itiro, anafahamika Nyamongo, anafahamika Bukenye, akorichi Ntagachi. Hao ndio vijana tutakao muandae. Tusijenge chuki kwa watu. Nilipokuja juzi baada ya kupata maelezo yale kwa familia, nikasema Mataro mwite yule kaka mkubwa hapa, akatoa hoja. Akasema yeye angetamani haya mengine yote hakuyatuma, na mimi nimeridhika. Ndio maana kuja kwenye familia kwamba familia hii nimejiridhisha. Hata jana nilikuwa hapa nikatoka, lakini watu walikuwepo hapa mpaka saa 8 usiku, watu wanahangaika. Kauli ya familia ndio imefanya mabango yamefichwa, yalikuwa yameandikwa. Lakini Mataro akasema kwenye msiba huu yeye angetamani ili nyumba ipauliwe, ingeweza kuwa alama. Nikawa naogopa. Sasa nimeambiwa nimetoa kafara, wakasema hata ng'ombe nikitoa ije igeuzwe aende kufia Bwiregi, na mimi sikutoa ng'ombe, ilikuwa ni ya kutunga. Na mimi nimekuwa mwanasiasa muda mrefu, sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji kumuumiza. Mimi wabaya wangu nawajua, sio Justin. Huyu mtoto agombii chochote, alikuwa sio mwanasiasa, lakini wabaya wangu nawajua. Lakini kwa waganga siendi, huwa naombea mapasta, mapadri, wachungaji waombee tu, ndio maana huwa anashinda. Na mimi ndugu zangu, muendelee kunipa nafasi ili nitawatumikia, na waheshimu sana, na waamini sana, nataka wakule tu na nidhamu na tuwe na heshima. Na tuwafundishe vijana wetu hivyo. Mimi nikiwa nimemaliza uongozi wangu nikiwa mbunge mstaafu, nakuja kama hapa nasalimia, nataka naonyesha tu kwamba wakati wangu nilifanya nini. Basi mimi sitaki ugomvi na mtu. Kwa hiyo aliposema mwenyekiti mzee, yaani mwanafamilia hapa, nikajaribu nikauliza, bana, nimeambiwa tukifanya jambo itaonekana ni ndagu. Akaniambia yeye na familia yao wana imani ya Kristo na wanamtambua Mungu. Wakasema sisi baada ya kuweka bajeti kubwa ya kuja kutambiana kwenye misiba hapa, nimetoa milioni 1 za kuficha ficha afu tangazwe, hizi nimetoa rambirambi nyingi, nikafurahi. Wamenipa nafasi wanafamilia kwamba wao hayo yote yaliyofanywa ni wao na wamenawa. Lakini tukapanga, kauliza uliza hapa, nikamtuma Marson, naomba uje. Nilipomtuma Marson alete mafundi hapa, kwa sababu nikimaliza nitaomba mniruhusu. Niliacha kwenda bungeni kwa sababu ungesema nimeua ndo nimekimbia. Ningesema aliwepo hapa mpaka mwisho. Hata wangeweka mawe ambayo walipanga kunipiga, ningekuja hapa na ningeshiriki msiba, kwa sababu mimi mikono yangu iko salama. Marson nilituma hapa, hebu tueleze ulipofanya tathmini na fundi, gharama ile angalau kupaua na mahitaji yake ilikuwa siani.
Kwa tathmini ya mafundi ilikuja 5,056,000 ambayo ni bati 120, mbao 400, 42 na 4 na 32, misumari, hela ya fundi 600,000 pamoja na vitu vingine kama raba pamoja na Na waya kenchi. Kwa ujumla ilikuwa milioni 5,056,000. Na tayari nadhani tulileta mbao jana jioni, zote tumezihifadhi kwa kaka wa marehemu, na mabati pia yalikuja hayo 120 tumehifadhi nyumbani kwa marehemu.
Sasa baada ya kupata kibali cha ndugu wa marehemu, tukatafuta tulifanya namna ya kufanya jambo hili. Utaona kila mtu anakuja hapa amekuwa akitaja hili. Kwa hiyo tumeshalifanya, lakini nina marafiki zangu hapa. Sisi tumefanya kupaua gharama hiyo, mimi mwenyewe nimetoa shilingi milioni 2.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.